The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Ukweli na mkanganyiko kuhusu Mikala wa The Lost Twins. Kama wewe ni mfuatiliaji wa filamu na tamthilia za nje, utakuwa umeangalia tamthilia kama vile Black Knight na kadhalika, ambazo zinaonyesha maudhui ya mtu mmoja kuishi miaka mingi bila kuzeeka au kustopu kuwa mzee kabisa, au mtu mmoja kufa na kuzaliwa mara ya pili, mtu yule yule na muonekano ule ule. Sasa hii ni simulizi haitofautiani sana na movie au tamthilia za Kikorea. Kama unaikumbuka filamu moja hivi iliyojulikana kwa jina la The Lost Twins ya marehemu Kanumba, mule kuna binti mmoja alijulikana kwa jina la Mikala ambaye alicheza sehemu mbili kama mapacha. Upande mmoja alijulikana kama Anita na upande mwingine alijulikana kama Mary, lakini jina maarufu zaidi alijulikana kama Mikala ambalo alilipata kwenye filamu ya Jumba la Dhahabu. Huyu binti Mikala amezidi kuwapasua kichwa baada ya kutokuonekana miaka mingi sana, hivyo watu mpaka waandishi wa habari walitamani kujua binti huyu yupo wapi na anafanya nini kwa sasa. Ikiwemo Riyama Ally na wasanii wengine walitamani kujua mwenzao yuko wapi. Lakini wakati huo anaonekana binti mdogo ambaye amefanana na Mikala, video zake zinasambaa akiposti kwenye akaunti yake akijiita Luckyia. Watu wakaanza kumuita Mikala, yani kila aliyemuona Luckyia alimuita ni Mikala. Hata wale waliokuwa rafiki zake wa miaka hiyo ya zamani walikuwa wakimtizama video na picha hizo na kusema kwamba wanayemuona ni Mikala na wala si mwingine. Sasa ikafikia sehemu wakajiuliza maswali wao kwa wao, sasa kama huyu binti ni Mikala, mbona sisi tunazeeka lakini Mikala ndiyo anabaki kuwa vile vile kama tulivyokuwa hapo awali? Inaaminika ni miaka zaidi ya 14 Mikala haonekani mtandaoni, ila mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 ndipo alipoonekana binti Luckyia ambaye wengi wanamuita ni Mikala. Kila posti ya huyu Luckyia watu wanakomenti na kumwambia kuwa wewe ni Mikala, toka na ueleze watu ukweli ulichokifanya, wajue kuwa wewe ndiye Mikala. Mikala jina lake halisi ni Bahati, lakini hata huyu ambaye watu wanamuita Mikala naye anaitwa Luckyia, neno ambalo linatokana na luck, yaani bahati. Sasa hii bado inawafanya watu wanaamini kuwa binti huyu ndiye Mikala, lakini kwa nini hazeeki? Media na vyombo vya habari vikafanya udakuzi na kulivalia njuga swala hili, lakini binti alikuwa hataki interview yoyote. Hata wazazi wa Mikala halisi nao walikuwa hawataki kusikia chochote kuhusu Mikala, lakini ilirekodiwa sauti ya Luckyia akifanya interview na moja kati ya blogs maarufu. Luckyia alisikika akisema kuwa Mikala, yani Bahati, yule ni dada yake, na kwao wamezaliwa wawili tu, yeye na Mikala. Luckyia anadai kuwa dada yake alishafariki miaka mingi iliyopita, tangu mwaka 2009 alifariki dunia. Anasema dada yake alifariki kwa ajali ya gari na treni, yani gari na treni viligongana. Treni iliwagonga na kuwasagasaga wote, walisagika vibaya na hata miili yao haikujulikana. Hivyo Mikala na rafiki zake waliotoka nchini Afrika kwa ajili ya masomo, sura zao hazikujulikana, ila wazazi wao walienda na kupima DNA na kubaini miili ya watoto wao, kisha kusafirisha na kuja kuzika Afrika. Sababu ambayo inawafanya wazazi wa Mikala kuwa emotional mpaka leo hii ni kuwa wanajiona wenye hatia, kwani ile filamu ya The Lost Twins ndiyo ilikuwa filamu yake ya mwisho kucheza, na wazazi wake hawakutaka binti yao aingie kwenye ulimwengu wa sanaa, hivyo wakampeleka Marekani kwenda kusoma chuo. Wakati wakitoka na rafiki zake kwenda kula bata, ndipo walipopata ajali Iliyowapelekea wao kuweza kupoteza maisha. Hichi kiliwafanya wazazi wajihisi wenye hatia mpaka leo hii. Huenda labda wangemwacha aigize, angelikuwa hai mpaka leo hii. Hayo ni maneno ya Lukia. Media hazikuishia hapo tu, wakatafuta waliokuwa watu wake wa karibu kama vile Niva, yani Super Mario, na Winter wa Jumba la Dhahabu. Niva Super Mario aliojiwa, yeye anasema kwamba Mikala yupo hai na mara ya mwisho ni wiki chache zilizopita walizungumza na alimwambia kuwa aache kujificha ajionyeshe. Winter wa Jumba la Dhahabu yeye anasema anaamini kuwa Mikala ajafa, kwani angekuwa amefariki watu wangekuwa wanajua, kwani yule alikuwa ni star mkubwa tu na mashabiki wangekuwa wanafahamu hilo. Licha ya mashabiki, hata rafiki zake na watu wa karibu wangetoa taarifa kwamba Mikala amefariki. Alichokisema ni kuwa yule Lukia wa mtandaoni ndiye Mikala mwenyewe, kwani hata anavyomjua Mikala alikuwa hapendi unene wala kuzeeka. Tukirudi kwenye uhalisia sasa, kama huyu Lukia ndiye Mikala, je, muonekano anaonekana na miaka 40 na kuendelea? Kwa sababu Mikala halisi kiumri alikuwa anamzidi Riyama Ali. Sasa basi mchukue huyu Lukia umsimamishe na Riyama Ali, alafu ukompe. Muonekano na umri ni vitu viwili tofauti kabisa. Lukia na Bahati, yani Mikala, wanatuchanganya. Ndivyo hivyo Mikala alivyocheza uhalisia wa namna hii kwenye The Lost Twins ya marehemu Kanumba. Kwa wale waliotizama filamu ile, ni jinsi gani watu walivyokuwa wakizani Mary ni Anita na wengine wakifikiri kuwa Anita ndiye Mary. Wakati mwingine Mary alilaumiwa kwa makosa aliyoyafanya Anita, sababu watu walimchanganya, kama jinsi kwa sasa watu wakimlaumu Lukia kuwa amekata utumbo ili asizeeke, wanaamini kuwa yeye ni Mikala aliyejikondesha tu. Tumejaribu kufanya utafiti, tumegundua kuwa asilimia kubwa ya watu hawana taarifa yoyote kuhusiana na kifo cha Mikala. Hivyo basi, huenda huyu Lukia ndiye Mikala au ni mdogo wake na Mikala, ila wamefanana na Mikala. Ila pia kingine, labda Mikala atakuwa yupo hai lakini hataki kujionesha. Swala la Mikala amefariki bado limekuwa ni kizungumkuti. Mimi ni Steven Kamil na hii ni The Gallery ya QTV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama QTV Tanzania. Asante.
The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.